Unafahamu makosa wanayofanya wajasiriamali wanapoanzisha biashara ya bucha? Video hii nitaeleza makosa 12 ambayo baadhi ya wajasiriamali huwa wanafanya wakati wanaanzisha biashara ya butchery. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ambayo huwa yanafanywa na wenye bucha wakati wanafanya shughuli zao za kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ambayo inabidi kuepuka kama unataka kuanzisha biashara ya butchery. Namba 1 ni kutotambua fursa za kuanzisha biashara ya butchery.
Fursa ya kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto za wateja wa biashara ya bucha. Hivyo, usipotambua fursa ya kufanya biashara ya butchery, unaweza kushindwa kuwapa wateja huduma wanazopenda.
Namba 2, kutokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya butchery.
Usianzishe biashara ya butchery kama bila ya kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya butchery, kuna uwezekano wa kukosa msukumo wa kufanikiwa kibiashara. Usianzishe biashara ya bucha bila ya kufanya uchaguzi wa aina ya bucha ya kuanzisha. Aina ya bucha ziko kama zifuatazo. Kuna bucha ambayo inauza nyama ya mbuzi peke yake, kuna bucha zinauza nyama ya ng'ombe peke yake, kuna bucha zinauza samaki peke yake, lakini kuna bucha ambazo ni nyingi zinauza mchanganyiko, yaani nyama zote za mbuzi, ng'ombe, samaki na kadhalika.
Namba 4, kutochagua kundi la wateja la kuwapa huduma ya butchery.
Anzishe biashara ya bucha bila ya kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia. Ni muhimu uwe na majibu ya maswali yafuatayo. Wateja wako ni wa aina gani? Wateja wako wako maeneo gani? Unaweza kuwasiliana na hao wateja wako? Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Unaweza kutosheleza mahitaji ya wateja wako?
Namba 5, kutofahamu mahitaji ya wateja wa butchery.
Usianzishe biashara ya bucha bila ya kufahamu mahitaji ya wateja wako. Fanya survey au interview na wateja wako ili kufahamu aina ya nyama ambazo wanapenda, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za nyama ambazo zinawavutia na muda wa kufungua bucha yako ambao wateja wanapenda.
Namba 6, kutokuwa na uwezo wa kutosheleza mahitaji ya wateja.
Usianzishe biashara ya bucha kama hauna uhakika na uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea na ukubwa wa mtaji wa biashara. Kama mahitaji ya wateja yanakuwa ni makubwa, basi itahitajika upate mtaji mkubwa zaidi wa biashara.
Namba 7, kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara ya butchery.
Usianzishe biashara ya bucha bila kufahamu eneo sahihi la kufanya hiyo biashara. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja watakuwa ni wengi, yaani wateja wengi wanapatikana. Kufahamu kama eneo lina wateja wengi inabidi ufanye utafiti. Vile vile unaweza kupita kwenye maeneo mbalimbali na kuuliza maswali wakazi wa hayo maeneo husika ili kuweza kufahamu kitu kama kuna uwezekano wa kuanzisha biashara katika hayo maeneo.
Namba 8, kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya butchery.
Unapoanzisha biashara ya bucha kwenye eneo fulani, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa kibiashara. Ni vizuri ufahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo ambalo unataka kuanzisha biashara ya bucha.
Namba 9, kutofahamu mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya butchery.
Haitoshi kufahamu ushindani peke yake bila ya kuwa na mbinu au mikakati ya kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara ya bucha.
Namba 10, kutofahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya butchery.
Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya bucha. Hii itasaidia kufahamu kama fedha za mtaji zitatosha ama hazitoshi, na kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha zaidi kuongezea kwenye mtaji wa kuanzisha biashara ya duka la nyama.
11, kutotengeneza business plan ya biashara ya butchery.
Usianzishe biashara ya bucha bila kutengeneza business plan ya kuendesha biashara. Ni muhimu sana kutengeneza business plan ya biashara unayotaka kuanzisha. Budget huwa ni kama dira inayokuongoza au business plan ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara mpya.
12, kutotengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya butchery.
Usianzishe biashara ya duka bila ya kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni ya kuanzisha biashara ni kuuza bidhaa au nyama na kutoa huduma kwa wateja, na lakini wakati huo unapata faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara ya bucha kwa ufanisi na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako.
Tumefika mwisho wa video yetu unayoeleza makosa 12 ya kuepuka wakati unaanzisha biashara ya butchery. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.